Karibu sana. Tuna nyimbo gani ya kuimba? Ile nyimbo
Relax basi kwanza. Subiri watu wachukue picha. Kwanza nilikuwa nishaanza kukumind. Maana unaongea sana, mwisho wake naweza kuimba mzee kashaondoka. Maana nakumbuka tulivyokuwa Kizimkazi kwenye shughuli ile Kizimkazi Festival. Nikawa nasoma ile ratiba. Nikaambia meneja yangu, bwana meneja, ninavyojua mimi tabia za viongozi protocol, mama ataondoka. Kachekeche kabisa kwa majei kule.
tuimbe mapema.
Tuimbe mapema. Sasa kuna wale wasanii bwana anaona kuimba mwisho ndo ustar. Basi ilifika time Jux, bora na enjoy mama yule. Akaenjoy baba Fataki bwana. Kwa hiyo mimi najuaga ya mambo, nilikuwa naambia Aidan. Aidan kwanza mmeni surprise. Ilitakiwa mniambie mwezi mmoja kabla niongee na fundi wangu.
Lakini umependeza, umetisha.
Sasa umeona leo nimejivalia valia.
No, umetisha sana. Umependeza sana. Umekuja kipekee yako. Wewe kwani unaharibuki basi? Wewe si unavaa siku zote tu. Eh?
Baba bwana, mimi kiukweli mpaka unaniona niko hapa, naweza kusema ni kwa sababu ya ukiachana na Mwenyezi Mungu, lakini Ally Kiba amechangia sana kwa asilimia kubwa, kwa asilimia 100 nimpa kabisa. Kwa sababu nyimbo yangu iliyonifungulia dunia ni Nai Nai ambayo nilifanya na Ally Kiba. Na Ally Kiba nilifanya naye wimbo wakati ndo ametoka kuimba na R. Kelly. Hivi unaelewa? Yaani ametoka tu kuimba na R. Kelly, katoka tu Marekani nge. Na mimi nikapiga simu kwa mganga wangu Kigoma. Akaniambia imeisha hiyo. Na ndo maana mimi yule mganga hadi leo namtumia M-Pesa. Nimempangia 900,000 lakini namtumia kila siku 30,000. Kwa hiyo wewe hata ukimpa milioni ukapotea, no, kuna kijana yeye hela anatuma kila siku.
M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, Pesa unatumaga zote hizi.
Lakini kiukweli kabisa napenda nikushukuru kakaangu, nikupe maua yako. Na sema sasa hivi ninavyokujua Mkigoma wewe utakuwa hatupumui, yani kitu kidogo. Unajua nina redio mimi. Redio anayo Majei yule na alikuwa fundi cherehani. Kwa hiyo usitutishe sana. Ushaelewa?
Sasa mimi nakutishia nini? Kila wakati nawaambia ni hapa ni nyumbani.
Maana ushaanza tena, unajua sisi wafanya biashara ndio ushajua la kusaga. Mimi mwenyewe mkurugenzi GSM bwana. Kwa tusitishane. Tukiongea tunaongea kama mkurugenzi, vipi? Umeonana na ule msanii AY? Kwa hiyo ndugu yangu mimi nampenda sana kakaangu. Sometime najua na wewe kwenye mitandao huko unaona vurugu vurugu za hapa na pale, lakini ndo mziki wetu unavyotaka. Upinzani lazima uwepo. Umeona bwana? Kwa hiyo lazima kidogo uchangamke ndugu yangu. Na wewe siku ukijisikia tu kwenye redio pale unamuita Zabibu, unaweza ukaigeuza ikawa ya familia na wewe.
Hii ni ya kila mtu.
Ushaelewa? Kwa hiyo mimi najisikia zaidi leo kuongea.
Kuliko kuimba.
Unajua ukishakuwa mkurugenzi, ukishaanza kupata pata vihela hata kuimba unasahau. Kwa sababu usifanye mchezo, jana nilikuwa Marekani. Na unakumbuka kipindi kile ilikuwa hata kupata nauli ya kwenda studio ilikuwa kazi.
Mtihani.
Alafu katika ile nyimbo yetu ya kwanza hiyo Nai Nai, Bwana Ali tumefika studio. Kaanza Nai Nai, ukinikubali sikatai, jua you always in my mind. Nikasema hizi Kiingereza cha Kariakoo, in my mind or on my mind.
Ndo star akikataa. Lakini nataka nikwambie leo kuongea ukweli, pale ulikosea na
Vipi bwana? Huyu kaja kwa stand up comedy hapa. Okay.
Manake yeye nashangaa anaimba kule. Nai nai. Alafu kipindi kile kidogo sauti kweli alikuwa anabana. Nai nai. Sasa hivi ndio umejipata, mwanzo ulikuwa unaimbia puani. Nai nai, ukinikubali nai. In my mind. In. Kwa sababu kidogo mi shule ninayo ujue tofauti na.
Hapo sasa ulipiga chini. Umeona?
Mimi nikasema hapa nikileta mambo ya shule nimekosa collab. Maana angejitetea mimi nimeimba na R. Kelly. Lakini ndio hivyo bwana maisha. Wewe leo una redio, R. Kelly yuko jela, unaona?
Inatosha jamani, huyo ndio Ommy Dimpoz the comedian. Welcome again. Huyo anatakiwa apewe kipindi. Au unasemaje? Huyu unajua Ommy nitamzungumzia kidogo. Ommy, this is Ommy Dimpoz. Huyu ndo Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz wakati yuko kwa TID. Unajua TID ndo alikuwa anampa zile experience ya kujifunza kufanya live band. Ommy pia anaimba live band. Kwa hiyo ni Ommy hata muache na mtu ambaye hajawahi kucheka atacheka. Mtu ambaye hajawahi kucheka au mtu ambaye haongei na watu, Ommy yeye ataongea. Mwisho wa siku mtu ataongea. Lazima. Yaani yuko hivyo charming, anapenda sana kuentertain watu.